Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kuungana na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ni uhakika wa kuibuka na ushindi katika raundi ya kwanza katika kinyang'anyiro cha urais. Mtazamaji, huu ndio ujumbe wa mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto aliyowapelekea jamii ya Wakalenjin kupoza pingamizi za muungano wake na Uhuru. Uamuzi wake wa kumpa kisogo waziri mkuu Raila Odinga, Ruto alisema ulitokana na kusalitiwa na waziri mkuu Raila Odinga. Katika mkutano na wazee wa Wakalenjin katika kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alitoa sababu tatu za kumuunga mkono Uhuru Kenyatta na vile vile sababu tatu za kukataa mwito wa Raila Odinga. Ruto ataendeleza ujumbe wake huko Marigat kabla ya kutafuta baraka za wazee na wenyeji wa bonde la ufa katika uwanja wa 64 Eldoret siku ya Ijumaa.
Huku wino ukisubiriwa kutia saini makubaliano kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, mbunge huyo wa Eldoret Kaskazini alikuwa kaunti ya Uasin Gishu kuwashawishi jamii ya Wakalenjin kwa nini alifanya uamuzi wa kusimama na Uhuru Kenyatta. Ruto alikuwa anapoza upinzani na uasi uliojitokeza bonde la ufa kuhusiana na muungano wake na Uhuru. Katika mkutano huu na wazee wa Kikalenjin, Ruto alitoa sababu tatu kwa nini Uhuru Kenyatta ndio chaguo lake. Sababu ya kwanza alibeza katika swala la idadi ya kura, akisema kuungana na Kenyatta ni kuwa na uhakika utatia kibindoni kura nyingi, mkoa wakati ukikisiwa utawapatia kura milioni 4. Hivyo wakiongeza milioni 2 wanayokisia kuzoa North Rift watakuwa na uhakika wa kushinda kinyang'anyiro katika raundi ya kwanza.
Tumekubaliana.
Ruto pia anasemekana aliwaelezea wazee hao umuhimu wa ushindi wa raundi ya kwanza, akisema duru ya pili itaingiana na wakati ambao watakuwa wana miadi kuelekea kule The Hague kukabiliwa na yale mashtaka ya jinai. Sababu ya tatu aliyotoa mbunge huyo wa Eldoret kwa bonde kupanda mlima ni kwamba hii itatoa nafasi ya upatanishi na uwiano kati ya jamii hizi mbili ambazo zina uhasama tangu jadi.
Tunaungana na chama cha URP katika kutafuta ushirikiano na chama cha TNA na vyama zingine ili tuunde serikali mwaka ujao.
Hii kabila yote ya Kalenjin leo iko hapa. Mwenye anasema hakukuja hapa leo ni nini? Ni mwongo.
Kwa baadhi ya eneo la bonde la ufa walimpendelea Raila Odinga, ilibidi Ruto kuwaelezea kwa nini alimpa kisogo waziri mkuu. Hapa pia Ruto anasemekana alitoa sababu tatu. Ya kwanza, anasema Raila aliwasaliti watu wa bonde la ufa pale aliposimama kidete kuunga mkono kesi zinazowakabili Wakenya wanne huko The Hague, Ruto akiwa mmoja wao. Ruto alielezea zaidi kwamba muda wote wa masaibu yake kuitikiwa mwito na kusikiliza mashtaka dhidi yake huko The Hague, Raila Odinga alimpa kisogo, na mara ya kwanza kumnyoshea mkono ni pale waziri mkuu alipojaribu kumvutia Ruto wafanye kazi naye, mwito ambao Ruto aliukataa. Ruto pia anasemekana kinyongo na waziri mkuu ni namna alivyowafurusha kutoka baraza la mawaziri. Ruto alitimuliwa kama waziri wa kilimo, Charles Keter alibanduliwa kama naibu waziri. Usaliti huo ndio Ruto alisema ilikuwa kikwazo cha kurejea katika chama cha chungwa. Lakini huku URP ikijipiga kifua kuwa inatamba bonde la ufa, walipata pigo pale chama cha KANU kilipowapokea baadhi ya wanachama waliokuwa URP.
It just shows you what is happening slowly but surely in Rift Valley. The ground is moving, the ground is shifting away from other parties back to KANU.
Na kwa kuwa Disemba 4 ndio tamati ya miungano kuwa tayari kisheria, wagombeaji wawili wa urais Peter Kenneth na Raphael Tuju walikutana kutafakari iwapo wana uwezo wa kutoa mwongozo mbadala humu nchini.
Kenyans deserve to have the best choice. Kenya deserves to have the best. And I think that's what we are looking at.
Munira Muhammad, KTN Leo.
Naam, Lulu, hatimaye ile miungano ambayo imekuwa ikibuniwa hapa jijini Nairobi kupitia hoteli mbalimbali nikaona kwamba sasa inashuka mashinani, wananchi wanaelezewa makubaliano ambayo yameafikiwa ili kupata kura
Nadhani pia kutokana na taarifa ile ya jana kulikuwa na mkanganyiko, wanasema kwamba hatujakubaliana, tumekubaliana. Sasa inaibuka kwamba ilikuwa labda hajaomba ruhusa kutoka kwa wazee.
kutoka kwa jamii.
Naam.